Yes, uhali gani tena mpenzi na mtazamaji na mwanafamilia wa Kulfi Online TV. Hii ni chaneli yako pendwa ambayo tumekuwa tukikuletea mwendelezo wa hapa na pale wa tamthilia mbalimbali ikiwemo Desire, Bondita, Huba, huku mambo yakiwa yanazidi kupamba moto zaidi. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujajiunga na kuwa mwanafamilia mwenzetu, basi fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na utakuwa unapata update za hapa na pale kwamba ni nini yanajiri ndani ya tamthilia hizi. Basi kabla hatujasonga mbele nikwambie tu leo ndani ya The City mambo yanazidi kuwa ya moto baada ya Malki kuamua kuondoka na kwenda zake mbali, lakini basi Karim naye akuwa nyuma katika ziara za hapa na pale, lakini vyuma vinaumana mbele kwa mbele. Sasa nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho ujue nini kilichojiri kwenye Desire. Tuanzie hapa. Wakati Mahiri yuko zake, ametoka zake out na mpenzi wake, basi wanashauriana tu na kumwambia mwenzake kwamba mapenzi ni hatari sana, yani Mungu atuokoe. Lakini mwenzake naye pia anajibu amen, akimaanisha kwamba anachokisema jamaa ni sahihi kabisa, kwani yamekuwa ni hatari la huku visasi vikilipizwa kwa sababu ya mapenzi. Na kumwambia basi twende wote tutoke out tukanunue vitafunio na tunywe chai huko huko. Basi Mahiri katika harakati za hapa na pale anaamua kutoka na kwenda kutafuta vitafunio ili wanywe chai. Lakini sasa mbele wakiwa wanatembea anamwambia mwenzake, yani nianzie wapi sasa? Yani sielewi nianzie wapi. Lakini Maliki anamwambia sema tu nimekusamehe. Lakini anamwambia acha utani bwana, natakiwa nianze vizuri. Lakini kipindi wanasema hayo yote wakiwa na furaha na wanacheka, basi mbele kabisa anaonekana Karimu akiwa na rafiki yake kipenzi, huku wakiwa na mtoto wao na Jubet wametulia zao. Lakini basi Malik anakuwa anashangaa sana nini kinaendelea huku. Basi akuchelewa, lakini baada ya hapo inabidi apige simu nyumbani na anampigia dada yake. Ndio dada yake sasa anatoa taarifa kwamba Malik kanipigia simu, lakini hakunipa taarifa kamili, ameniambia tu amemwona Jubet na Karimu kwa mbali. Basi ndo taarifa zinafikia hapo. Lakini sasa baada ya watu wanaopewa taarifa wanashangaa na kuambia naona hutaki kabisa kumwona Malik akiwa anaishi maisha yake. Lakini mzee wa watu anashangaa, kwani mimi nimefanyaje? Hayo yote mimi nimewaletea tu taarifa. Lakini dada naye aliyepigiwa simu basi anashangaa kwa nini hayo yote yanatokea. Sasa kwa upande wa Karim kule na Malik mambo yanaiva, kwani tunamwona Karim baada ya muda mfupi Malik alimfuata Karim, lakini Karimu akamwambia umefuata nini hapa wewe mwanamke? Na kumwambia kwamba sitaki hata kusikia jina lako, wala sitaki hata kuiona sura yako. Ondoka, ondoka na ukimbie na uende mbali na mimi. Basi baada ya Malik kuambiwa vile, basi tunamwona anatoka spidi, anakimbia, lakini pia anapokimbilia basi ni msituni. Sasa jambo ambalo ni la kusikitisha sana, kilichomkuta huko mbele sijui kama atapona, kwani tunamwona anadondoka vibaya mno na hatimaye anadondosha kichwa na kinagonga kwenye jiwe. Basi hii itakuwa ni ajabu sana. Je, atanyanyuka au itakuwaje? Lakini pia atakayekuwa amesababisha basi huyo ni Karimu, kutokana na kwamba ya kumkarapia na kumfokea sana na kumwambia aondoke mbele ya macho yake na akimbie na aende mbali, wala asirudi kamwe, wala asirudishe kichwa chake nyuma. Hatamani kabisa kumuona wala kusikia hata jina lake. Sasa hii imemtia wazimu na kumfanya kwamba kukimbia spidi kali na kusababisha kwamba kudondoka, hatimaye kuumia kichwa. Sijui kama atafanikiwa kunyanyuka. Hayo ndio yaliyojiri ndani ya Desire. Baada hapa tunakuletea mwendelezo mzima, full episode. Kwa hiyo usiwe mbali na simu yako. Unachotakiwa kufanya tu ni kusubscribe Na kutani on notification ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Mimi ni wage tu niwaambie nawapenda na bye bye.